Habari, kwa jina naitwa Mr. Mangula. Leo nataka tuangalie ramani ya nyumba ID 22570 kutoka katika mtandao wa makazi. Ni nyumba ya vyumba vinne, inatumia tofali 3804 kwenye kuta na tofali 1891 kwenye msingi pamoja na bati 146. Hii nyumba ina urefu wa mita 21.2 na upana wa mita 12 na yenye jumla ya square mita 212. Kama inavyoonekana hapa kwenye picha, ni nyumba ambayo ni nzuri ndefu kwa wale wenye viwanja vyembamba, mita 12 kwa 21. Ni nyumba ambayo ni ndefu, ina muonekano fulani mzuri wa mbele, ina veranda fulani ambayo ina nguzo fulani za kistaili fulani ambayo pia unaweza ukapanda juu kwenye balcony juu ya veranda hapa. Kwa hiyo umetulia na mke wako na watoto wako na familia yako, mnakunywa juice, mna enjoy maisha, mnafurahia maisha pamoja. Kwa ni nyumba ambayo pia inatumia bati za msauzi kama inavyoonekana jekundu fulani. Ina aina fulani ya urembo kwenye kuta, kwenye kona humu kama inavyoonekana, msingi wake ni mrefu fulani kiaina, kama inavyoonekana hapa. Kwa ni nyumba ambayo ni nzuri ukiijenga, ni nyumba ambayo ni ya hadhi. Hii mimi naipatia hadhi ya dream house kulingana pia na ukubwa wake na muonekano wake. Pia hata gharama zake ambazo utazitumia itahitaji pia uweze kuwa umejipanga vizuri kwa nyumba kama hii hapa. Kwa hiyo kama tulivyoiona kwenye picha hapo, tuangalie jinsi ramani yake ilivyo. Ramani yake ilivyo, unakuja hapa unaingia mbele front veranda. Veranda hii ndio hii hapa ambayo tunaiona hii hapa. Hiyo front veranda ndio hii hapa. Hii tunaiona front veranda ndio sehemu hii ambayo tunaingia. Pap, unaingia hapa, ukishaingia then unakuja sitting room hapa, sebuleni, then unakuja kuna corridor hapa, hapa kuna dining, hapa kuna jiko, alafu then hapa kuna store. Pia kuna public toilet kwa ajili ya wageni. Then unaweza hapa jikoni, unaweza kutoka nje, kuna kitchen veranda. Then ukija kuna ingia upande wa kushoto, kuna chumba cha master ambacho unaweza ukatoka nje, hapa kuna veranda. Huu ni mlango wa kuside, hapa kuna veranda, ukaja hapa nje, then pia unaweza hapa kuna sehemu ya kuvalia, hapa kuna master bed, kuna bathroom. Kuna pia kwa hiyo chumba cha master kina chumba cha kuvalia pamoja na bafu. Then ukija hapa kuna chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu. Hivi ni vyumba vya kulala, leo tuseme cha kike, cha kiume, cha mgeni au cha dada wa kazi. Alafu pia kuna mabafu yao haya hapa, mabafu ya watu wa familia, bafu pamoja na choo. Kwa hiyo nyumba ipo kama ilivyo hivi inavyoonekana, vyumba vinne, moja, mbili, tatu ambavyo ni single na cha nne kina choo na bafu, kina choo, bafu na sehemu ya kuvalia ndani. Ni nyumba ambayo pia ina veranda nne, veranda jikoni, veranda ya master, veranda ya sebuleni na veranda ya juu kule kwenda kubarizi upepo. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ni nzuri. Kama tulivyoona specifications za nyumba ziko nyingi, lakini tunaje kwenye website tukazisoma. Twende moja kwa moja kwenye urefu wa jengo ni mita 21.2 kwa upana wa mita 12 yenye jumla ya square meter 212.5, mita za mraba 212.5 ukubwa wake. Tofali za msingi za inchi 6 bloku ni 1891 na kwenye msingi, kwenye kuta ni tofali 3804 na kwenye paa mini bati zinaenda bati 146. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ni nzuri, unaweza ukaijenga na ukaifurahia. Kiwanja chake kwa hii nyumba kisipungue mita 25.7 urefu na upana kisipungue mita 16.5, na kwa ukubwa wa kiwanja pia usipungue 531, lakini kama unataka upate kiwanja cha kujiachia kidogo basi angalau kisipungue 850 square meter. Kwa hiyo kama tulivyoona hapo, ni nyumba ambayo ni nzuri, inavutia, lakini je, gharama zake zinakwendaje? Mtu umeipenda. Sasa kama kuna kitu cha muhimu ambacho tunapaswa kukumbuka, sisi katika mtandao wetu wa makazi tunataka mtu ajeisha ajenga nyumba ndogo au kubwa, ajenge nyumba ambayo ni nzuri, inavutia. Bora mtu ajenge nyumba ndogo lakini inavutia. Tumeona kuna watu ambao wana majumba makubwa magorofa, lakini ukiangalia halina ladha. Sasa tunapenda kuwapatia wateja wetu yale makisio ambayo yako exactly, ambayo yamini at the end akianza kujenga hatakuwa frustrated. Yaani kwamba fundi amwambie bwana nyumba milioni 20 lakini kujenga unajua milioni 50, hapana. Makisio ambayo tunatoa rafu yanaakisi kwa mtu yule ambaye atakuja kujenga kama nyumba inavyoonekana kwenye picha zetu hizi ambazo zipo katika website. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia hilo hapo na appreciate siku zote utambue kwamba kitu kizuri kinahitaji gharama. Ni muhimu hiyo kuweza kufahamu ili unapoenda kujenga usiwe frustrated ukute kwamba haupati kile kitu ambacho ulikuwa unahitaji. Kwa hiyo kama unataka nyumba kama ilivyo inavyoonekana, basi ni vizuri ukazi appreciate hizi gharama, haijalishi nyumba ndogo au kubwa. Sisi lengo letu uweze kutimiza nyumba ya ndoto yako ambayo ni nzuri, inapendeza.
Sasa tuangalie makisio ya gharama kwa hii nyumba. Makisio ya gharama kujenga nyumba, vifaa plus ufundi gharama, unatumia fundi wako wa kawaida na vifaa ununua hardware. Msingi ni roughly dola 6,255 ambazo hizo ukizibadilisha zinakuja sawasawa kitanzania ni roughly Tanzania shilingi milioni 14. Kwa hiyo msingi ni roughly plus or minus milioni 14. Kwa hiyo ni kumbuka ni inaweza ikashuka au ikapungua, kwa possibly inaweza ikaenda hadi milioni 11 na hivi milioni 12. Lakini kwa mtu ambaye yuko Kenya basi inaweza ikaenda roughly ni 546,000 Kenya shilingi, wa Kongo milioni 9 Congo franc, Ghana cedi ni 29,000, Nigerian naira milioni 2, South African rand 73,000, kwa wanani wenzetu wa Rwanda, Rwanda franc milioni 4,900,000. Kwa kama tulivyoona hapo, hizo ni makisio ya gharama kwa kujenga hiyo nyumba. Sasa kwa kujenga msingi wa hiyo nyumba, kwa kuta zinakwenda roughly around dola 3,400, kwenye zege ni dola roughly dola 2,400, kwenye paa roughly dola 6,500. Sasa kumbuka msingi, kuta, zege, paa, unakuwa umejenga boma la nyumba ambayo ndio nyumba yenyewe. Hiyo iliyobakia mingine ni finishing. Sasa hii ndio nyumba ambayo kwamba ukijenga boma hilo haliharibiki, linadumu zaidi ya miaka 80. Ila vingine hizi rangi unaweza zinaweza zikaja zikabadilika au ukazibadilisha vioo, lakini boma kama boma, msingi, kuta, msingi, kuta, zege, paa, inabidi uvijenge kwa ubora ambao toto yake tunaona sasa. Kwa hivyo vipengele vya boma vinakwenda roughly around 17,000 dola 17,000 ambao ni roughly sasa na Tanzania shilingi milioni 40, au Congo nani Rwandan franc milioni 17, Congolese franc milioni 34, Ghana cedi 104,000, wenzetu wa Kenya ni milioni 1,900,000. Kwa hiyo hiyo ni makisio ya gharama ya kujenga hiyo nyumba boma. Sasa twende kwa mtu ambaye anataka kukopa benki. Tuseme una mshahara wako, una biashara yako, utalipa kwa muda wa miaka 15. Basi kwa riba ya 14%, basi itabidi rafi mshahara wako usipungue dola 600,000, dola 628, na kila mwezi utakuwa unakatwa ni dola 209, ambayo hii roughly ni sawa na Tanzania shilingi mshahara wako usipungue around milioni 1,400,000, na kila mwezi utakuwa unakatwa ni 485,000 kwa muda wa miaka mingapi? Kwa muda wa miaka 15. Kwa hiyo inategemea na wewe. Lakini kuna wale wengine sema no, mimi nataka nijenge nyumba kwa biashara zangu. Labda unalima mfano, au mfano una bodaboda zako. Kama una bodaboda, tuseme unaanza bodaboda unataka kufanya biashara kwa muda wa misimu mitatu. Msimu wa bodaboda ni kama mwaka moja na nusu nadhani. Mpaka yani kwamba tangu umpatie bodaboda yule pale kijana wako mpaka malizane biashara kama mwaka moja na nusu. Kwa hiyo sasa kwa bodaboda inabidi uwe na bodaboda sita, uwe na bodaboda sita kwa muda wa misimu mitatu ambayo ni kama miaka minne na nusu hivi. Jumla ya faida ambayo utapata ukiwekeza, then ndio utaweza kujenga boma la hii nyumba. Au kama unafanya kilimo cha avocado, maparachichi kwa misimu miwili, basi itabidi kwamba ufanye ulime ekari 3 kwa muda wa misimu miwili. Kwa hiyo kila msimu ekari 3. Faida ambayo utapata utaenda kujenga boma la hii nyumba. Kwa hiyo nimeweza kufafanulia hapo makisio ya gharama ya hii nyumba, lakini pia tuangalie roughly makisio ya gharama ya ufundi. Iko hapa hapa, foundation. Kwa hii nyumba foundation msingi, kujenga msingi kama inavyotakiwa, kuchimba mtaro, kuweka footing za zege, kujenga tofali za zile za msingi, kujaza kifusi, kushindilia, kupanga mawe juu ya msingi, kupiga zege la juu, pamoja na vitu vingine vyote, treatment zote zinazotakiwa kama inavyotakiwa, kama ramani inavyosema. Basi kwa hii nyumba msingi wake roughly fundi atakuchaji ni around dola 1,300, around dola 1,300, ambazo hizi ni roughly sasa Tanzania shilingi milioni 3. Kwanza kama ni plus or minus. Kumbuka fundi wanatofautiana gharama. Kuna mwingine ambaye atakuchaji kwa hii nyumba ni dola 1,700, mwingine anaweza ikashuka dola 1,000, lakini sisi tumeweka wastani wa dola 1,300 kwa yule fundi ambaye atakujengea kulingana na stage zote zilivyo na kwa ubora. Kwa ni around dola hizo hapo, kutoka dola 1,000 mpaka dola 1,700 kutegemea na aina ya fundi. Sasa kwa kuta Kujenga kuta zote mpaka na linta yake, fundi atakuchaji roughly around dola 1509, ambazo hizi ni sawa sawa na Tanzania shilingi milioni 3,400,000. Kwa kufanya plastering, fundi roughly anaweza akakuchaji around dola 1342, ambazo hizi sasa na shilingi hiyo milioni 3, Tanzania shilingi milioni 3,100,000. Kwa hiyo haya ni makisio ambazo ukaja hapa kwenye website ukaangalia, lakini pia tumeelezea hapa pia steps on how to hire our trained builders. Wapo wajenzi wetu ambao sisi mafundi ambao tumewa train, unaweza ukawakodi waje kujengea. Lakini pia ukipitia kwenye website yetu tumeelezea namna gani ambazo unaweza ukajenga vizuri, unaweza ukajenga nyumba yako vizuri kwa ubora. Kumbuka hii ni nyumba ID 22570, vyumba vinne. Njoo kwenye website hapa, ziko nyumba nyingi kama unavyoziona hapa, ziko nyumba nyingi za kutosha. Nyumba zaidi ya 200 na ngapi, na zingine kabla mwaka hujaisha nyumba zitafika karibia 700 na ambazo tutaziongeza. Kwa hiyo ni nyumba nyingi ambazo unaweza ukaja ukazichagua na ukaja ukanunua ramani yako popote pale ulipo, ukaweza kujengewa. Ukaweza kujenga uwe Ghana, au uwe Lesotho, uwe Sudani, uwe Kongo, uwe Malawi, Zambia, unaweza kununua ramani hizi kwa njia ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, MTN au mobile money yoyote ile pale ambayo inapatikana kwako, ukanunua na ukapata ndani ya masaa 24. Au kama uko nje ya nchi au hata Tanzania au popote pale, unaweza ukalipia kwa njia ya kadi, Visa card, Mastercard au American Express. Kama una changamoto, tutafute kwa namba ambazo tumezionyesha hapo chini hapo, au ukaja kwenye website yetu kuna sehemu ambayo imeandikwa chat, bonya hapo utakuja kuchat na sisi moja kwa moja kwenye WhatsApp. Asante kwa kunisikiliza. Kumbuka, timiza nyumba ya ndoto yako.